Mchezo wa tarehe 3, mimi kama mwana Simba, mimi kwangu hiyo mechi nyepesi sana. Nyepesi sana. Yaani kama vile umenipa mwalaba nani ni mwadui ile game kwangu mimi. Kwanza nikianza na kikosi changu na kiamini. Nikianzia golini pale naishi mwenyewe. Nikija huku namba 2 nampa Kapombe, nikija namba 3 nampa Mohamed. Umeona? Kwa hiyo ile mechi mimi kwangu nyepesi sana, wala hata hii ni NT off wala nini. Mnyama huyu lazima wakilishe mapema tu, tutachukua ule ushindi, tunatangaza ubingwa mbele ya watani. Yaani ile mechi kwangu mimi nyepesi mno. Ile mechi tunapiga goli nyingi. Sio kwamba tunapiga goli moja labda tunaanza kuhangaishana. Ile goli tuanzia 3 kwenda hivi. Kwa sababu ile game kwetu sisi nyepesi. Kwanza tumebakisha pointi 3 tu na game na bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo tutacheza kwa kujiamini kwa sababu tumebakisha mechi moja tutangaze ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi game ya watani wa jadi nyepesi sana, sidhani kama itatutia ugumu wowote. Kwa hiyo mimi najiandaa tu siku hiyo kama ni kuchinja bata nile. Kwa sababu kwangu mimi mechi hiyo itakuwa nyepesi mno yani. Sidhani kama kutakuwa na ugumu wowote kabisa katika hiyo mechi. Nakiamini kikosi changu kwanza. Naamini safu nzima ya benchi la ufundi nikianzia kocha wangu mwenyewe, nikirudi kwa nani Matola mwenyewe kocha msaidizi. Kwa hiyo naamini na kikosi bora na washambuliaji wazuri, midfielder wazuri na beki wazuri na goalkeeper mzuri. Kwa hiyo kwangu ile mechi itakuwa nyepesi sana. Yaani siwezi hata NT hata hofu yoyote yani si NT hofu yoyote ile mechi ile kwangu itakuwa.
Mimi kwa jina mimi naitwa Joshua Peter. Ila mshabiki wa Yanga, hiyo mechi ni ngumu. Ukifuatilia hizi timu mbili kwenye mchuano wa FA, Yanga kashinda goli moja. Simba kashinda goli moja, tena goli ya utata. Unaona? Hizi timu ukizifuatilia mwanzoni mechi za ligi kuu, ukiziangalia hamna timu, kila mechi Yanga akatoka kucheza kashinda goli 3. Nafikiri mechi yao ya mwisho amecheza na Mwadui ambapo ameshinda mechi 3-2. Simba mechi yake ya mwisho kwenye ligi kuu ukifuatilia nafikiri ameshinda goli 2. Sasa hizi timu ukiziangalia kweli hii mechi ni ngumu. Huwezi kumpa kila mmoja asilimia 100 eti anaenda kushinda mechi. Hii mechi mimi kwangu nawapa sare wote. Ugumu unakuja pale kwa viungo wa katikati. Endapo ukiangalia viungo wa Simba Tadeo Lwanga ambao anamuita mkato meme. Ukija kiungo wa Yanga Mukoko Tonombe. Sasa ukiangalia vikosi vya Simba na kikosi cha Yanga, japokuwa kweli kikosi cha Simba kina ubora, tuwezi kukiri sisi wana Yanga, kila ukichukua kikosi moja moja wanachezaji wa Simba ukilinganisha na wa Yanga, ukija kama winga Nixon huyo huyo ana magoli kama 11. Unakuja unamchukua Kisinda, unachambua kila mchezaji moja moja ambaye ni winga wa Yanga kwenye ligi ana magoli 3. Mimi nakwambia mimi mshabiki wa Yanga. Hey, kwa sababu Kisinda na Nixon ndio sasa hivi winga ambao watu kila klabu anaangalia winga wake.
Yes.
Naitwa Hasini Amani.
Ndio.
Shabiki wa Simba. Tunapiga mbili kesho. Kwanza tuna forward nzuri. Ukija nyuma kule tuna beki nzuri. Kipa tunamwamini.
Ndio.
Boko na Miquissone. Tunamaliza mchezo.
Mimi naitwa Eli. Kwa tathmini ya mchezo wa kesho pale Simba lazima afe 4.
Afe 4.
Yaani Simba kufa 4 ni uhakika kwa siku ya kesho. Sababu tukiangalia kikosi chetu kwa sasa hivi kiko vizuri sana. Chini ya kocha kiko vizuri, na ukiangalia sasa hivi mabosi ni wengi. Kwa hiyo hatuna shida yoyote.
Hamna shida.
Yaani tuna kesho lazima afe 3 4 na tunaenda kuchukua na kombe.
Umesema 4. Wafungaji wako ni nani na nani?
Wafungaji wangu mimi pale kuna Tuisila, kuna Yakuba, kuna Kaseke, kuna Kaseke pale kati. Ai, magoli yapo mengi. Kuna Faisali mzee wa mashuti marefu. Wanamuelewa. Lazima pale mtu aumie. Yaani hawa lazima wakae kesho.
Yaani kesho alafu tathmini yako.
Kwa majina naitwa Baraka Fidelis Mvimba. Yeah. Sisi kama Simba kwanza tumeshazoea Simba ni timu ya ushindi. Tutashinda.
Ila Omela.
Kwa hiyo kwa mashabiki wenzangu wa Simba wasiwe na hofu, mchezo ni mwepesi kwetu.
Bwana.
Mimi mwana Yanga na asilimia 90 na kitu. Japokuwa mpira dakika 90, lakini Yanga amejipanga dakika zote zile 90, ana uhakika kupata ushindi. Na imani kwa sababu makosa ambayo nilikuwa nimeyafanya nyuma nimeshayagundua. Hawa jamaa waga ni ujanja ujanja. Utakumbuka hata mechi ya juzi hapa. Wamecheza ile goli, wamecheza na Azam. Ilikuwa sio goli, hawa ni wajanja wajanja tu. Ni wajanja wajanja, kwa ujanja wao sasa Yanga tunawajua hawa.
Na ndio maana tumesemaje, hao ni wakwetu.
Kiufundi unaitazamaje timu yako kuelekea mchezo?
Iko vizuri sana, iko vizuri mno, iko vizuri sana. Hiyo shughuli wataiona tu, wataiona shughuli, si mchezo. Simba tushawazoea wale, ndio maana hata kipindi cha nyuma timu ilikuwa mbaya sana, kwa natoka nao draw. Hapa tumecheza nao Zanzibar pale tuliwapiga kombe la nani? La Mapinduzi. Hawana ujanja, hao ni wakwetu. Japokuwa mpira dakika 90 hawa ni wakwetu.
William John, kikosi changu sina wasiwasi. Simba wanasema wana biliani, lakini biliani yao tumeweka chichili nyingi na tumeweka kachumbari ambayo sisi tuna imani kabisa tutamaliza kazi.
Naitwa Justina. Mimi naamini Yanga itashinda.
Kwa nini Yanga shinde?
Kwa sababu inacheza vizuri.
Inacheza vizuri.
Yanga iko vizuri.
Na unatarajia ushindi labda wa mabao mangapi?
Hata mbili.